Gani mwanafamilia wa Together Online, na kutumia tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Zari Boss Lady, mwanadada kutokea South Africa. Yeye ni boss lady, ni ambassador, influencer, philanthropist na vitu vingine kama vyote. Mwanadada huyu bana, naona leo kashafikisha followers milioni 10. Watu wanamfuatilia sana Zari. Na ukija ukijiuliza haimbi, haigizi, alafu mtu anakuwa na followers milioni 10. Yaani mjasiriamali tu, ni mjasiriamali, influencer, philanthropist na vitu vingine kama vile, unajua ni mama watoto watano, hicho tu ndo alichonacho. Si mwigizaji, si nini nini, sio mwimbaji, lakini ndo hivyo followers anao asifika milioni 5, sorry milioni 10. Kwa hiyo tutegemee mwakani anaweza kafunga mwaka akiwa hata milioni 15, milioni 16, 17, hizo inawezekana, kwa sababu inaonekana ni mtu ambaye ana kila baada ya miezi miwili anafikisha milioni 1. Kwa hiyo mwakani kama kile itaenda hivyo hivyo, basi atakuwa na milioni kama 16 followers na haimbi. Tukiachana hiyo mambo ya followers bana, Zari Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare na mashabiki zake akiwataarifu kwamba ameshinda juzi kati, na nadhani tunaweza kuwaletea. Alikuwa kwenye vipengele tofauti tofauti ametajwa, alikuwa kwenye kipengele cha Entrepreneur of the Year, alafu alikuwa kwenye Sophisticated Women of the Year. Huyu alikuwa ni Zari Boss Lady kwenye vipengele viwili kwenye tuzo za African Social Entertainment Awards 2021. Zari alikuwa kwenye vipengele viwili, Sophisticated Women of the Year, lakini pia Entrepreneur of the Year. Na good news ni kwamba vipengele vyote hivi Zari the Boss Lady kwenye tuzo hizi za African Social Entertainment Awards, vipengele vyote viwili Zari the Boss Lady ameweza kuibuka mshindi. Ameweza kuibuka mshindi wa tuzo hizo, Entrepreneur of the Year Zari the Boss Lady ameweza kushinda, lakini vile vile Sophisticated Women of the Year ameweza kushinda Zari the Boss Lady. Tunasema kwamba hongera sana kwako Zari the Boss Lady. Anasema kwamba akaja akasema Zari, thank you for the votes, asanteni sana kwa kura. Another one, akasema kwamba awards nimeweza kupata, asanteni sana mashabiki zake kwa kuweza kumpigia kura, mashabiki zake kwa kuweza kumsababisha akashinda, jina lake anazidi kukua zaidi. Entrepreneur of the Year kashinda, na hiyo Sophisticated Women of the Year Zari the Boss Lady kaweza kushinda pia. Hongera sana kwako Zari the Boss Lady. Lakini sio hizo tu, na pia kuna juzi kati sema tukaweza kuwasogezea tena aliweza kushinda tuzo. Ni mwanamke ambaye anafuatiliwa sana kikweli, anafuatiliwa sana na kila kukicha anakuja na kitu kipya, ndio maana anafanikiwa. Anafanikiwa Zari kwa sababu kuna vitu ambavyo anavyovifanya. Kuna watu wanaweza kumuona Zari hafanyi kitu chochote ambacho ni positive, lakini watu ambao wanamtazama kwa jicho la tatu wanamuona ni mwanamke ambaye anastahili kupata zaidi ya hicho alichokipata hizo tuzo. Ni mwanamke ambaye amewekeza, mwanamke ambaye anapambana. Watu wanatolea mfano siku nyingi, mara kwa mara kwamba Zari the Boss Lady kwa wanawake jinsi alivyoachiwa zile mali nyingi, kwa wanawake wengine ambao hawako understand, hawajielewi, anajua unajikuta anatumia zile mali zote kwa mambo ya ajabu ajabu, mpaka sasa angekuwa hana kitu. Toka 2017 mama yake anaondoka duniani mpaka leo hii, manake angekuwa ni wengine washaishiwa. Kwa hiyo ni akili ya mtu kuweza kumanage mali, kuweza kutunza watoto wako, ukiamini kwamba kuna kesho, endapo leo nikitumia pesa vibaya, basi kesho nitakuja kudhalilika. Kwa hiyo inabidi nitumie akili kuendesha hizi pesa nilizonazo, nitumie akili nitulie, ili nisije nikaibika siku nyingine. Kwa hiyo inabidi nitulie. Zari the Boss Lady akatulia, anatumia pesa yake vizuri, anatumia pesa yake vizuri, analea na watoto wake the same. Kwa hiyo Zari ameweza kushinda kama nilivyoweza kuambia hivyo kwenye vipengele vyake vilikuwa anataja vyote viwili kwenye hizi tuzo za African Social Entertainment Awards, kaweza kuibuka mshindi Zari the Boss Lady, na watu waweza kumpongeza. Lakini pia kuna wengine hapa ambao waweza kutajwa hapo. Kuna Most Creative ameenda kwa Soani Skit, lakini pia kuna nani huyu Most Fashionable Female, Ntombi Mbele, Ntombi Mbele ndo ameweza kushinda. Lakini pia kuna Most Fashionable Male imeenda kwa Sakire, ni sawa ni watu wa South Africa hawa. Lakini vile vile tukiachana na hizo, kuna huyu hapa anajiita Best Social Media Comedian, ameenda kwa William Lasti. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Artist of the Year imeenda kwa Natio. Hizi ni tuzo za South Africa jamani hizi, maana majina aliyoko hapa ni hatari sana hizi.
Wanasema kuna nyingine anasema kwamba Afrobeat Artist of the Year, Zamieti Fret. Unaona hapa yani wote majina ni mageni sana. Hapa kwa Zari unaona kuna Zari the Boss Lady, Sophisticated Women of the Year Zari the Boss Lady, lakini vile vile Entrepreneur of the Year Zari the Boss Lady. Watu hapa kaja kumpongeza Zari, anasema congratulations to you Zari the Boss Lady for being this year award under category Sophisticated Women of the Year. Hongera sana, hongera tena. Wanasema kwamba big moves Zari the Boss Lady, hongera sana kwa ushindi huu, ni yetu sote sisi. Na Zari anasema kwamba asanteni sana kwa wote ambao mmeweza kunipigia kura, asanteni sana kwa kuonyesha upendo wenu na ukarimu wenu kwa kuweza kunijali, unajua, kwa kuweza kunijali na kunionyesha upendo na kwamba nyie mnanipenda kiukweli ukweli. Wanasema kwamba big up Zari, hongera sana, congratulations to you. Huu mwaka ni wako, huu mwaka ulikuwa ni wako Zari, licha ya changamoto nyingi sana, lakini bado umeweza kusimama imara na ushindi unazidi kuja kwetu. Endelea hivyo hivyo mpaka mwisho. Zari the Boss Lady akaja akamwambia thank you, I'm so honored, najivunia sana. Uncle Shamte naona alikuja hadi huko kwa sababu Boss Lady as usual. Siku zote wewe ni mshindi. Uncle Shamte anazulula. Uncle Shamte anazulula, anazulula sana. Wanasema congratulations Z, wanasema ui my Zari the Boss Lady, wow. That's my queen. Wanasema big up Queen Z, proud of you. Wanasema kwamba jamani, we made it. Wanasema we deserve it. Wanasema kwamba she deserve it. Wanasema kwamba yes, congratulations Zari, congratulations Zari. Naona watu wengi pongezi ni kama zote. Wanasema kwamba congratulations dearest Z, Mama T, you deserve the best. Wewe umebarikiwa, unastahili kupata zaidi ya hiki, umebarikiwa sana. Wanasema kwamba congratulations to you mami. Wanasema kwamba yo, that's my boss. Thank you mami. Na Mungu akulinde na kuweke zaidi, endelea kuwin win siku zote. Wanasema kwamba yo, that's my boss. Wanasema kwamba she deserve it. Wanasema Uncle Shamte, umefika na huku, asante sana kwa sababu nampenda Zari the Boss Lady. Wanasema Zari the Boss Lady, congratulations dear, I voted for the first time in my life because of you. Nakupenda na umeshinda. Anasema kwamba hongera, hongera tena Zari the Boss Lady, hongera mpaka mwisho, tunakupenda sisi mashabiki zako. Tena hapa Zari akaja kusema so honored, thank you so much, baada ya kutajwa kuwa ameweza kushinda Entrepreneur of the Year. Anasema kwamba ninajivunia na asanteni sana kwa kuweza kunichagua kuwa mshindi wa tuzo hiyo. Zari the Boss Lady huyo anawashukuru sana mashabiki zake na watu wote ambao mmehusika kuweza kumpigia kura aweze kushinda tuzo hizo. Uona maoni gani? Weka mtandao kwa lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kutembelea, usisahau kulike na comment ili tuweze kwenda kwa pamoja. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.